Iko hivi, Mungu akikufanikisha atataka usaidie watu wengine kufanikiwa. Shetani akikufanikisha atataka mafanikio yako yawe sababu ya kukandamiza wengine kufanikiwa. Hujanielewa, narudia. Biblia inasema hivi, toeni vitu nanyi mtapewa kwa kiasi au kwa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Toeni vitu. Biblia ikisema toeni vitu haimaanishi tu kutoa fedha, haimaanishi kutoa fedha, sijui nyumba, sijui magari. Biblia ikisema toeni vitu inamaanisha toeni maarifa mlionayo mwape watu. Toeni sijui, toeni fedha mlizonazo mwape watu. Sio toeni hiki mlichonacho. Yaani Mungu anaamini kwamba wewe ukifanikiwa kuna vitu ameviweka ndani yako. Hivyo kama ameviweka ndani yako, anataka hivyo vitu vitoke viende kwa wengine. Vikishaenda kwa wengine, wale wakifanikiwa, Biblia inasema mtapewa vitu kwa kipimo cha kujazwa na kushindiliwa na kusukwasukwa, ndivyo ambavyo mtapewa. Hiyo ni kanuni ya Mungu, mtumishi wa Bwana. Ni kanuni ya Mungu. Lakini kanuni za kishetani zinasema hivi, wakandamizeni watu, wanyanyaseni watu, uweni watu, tekeni watu. Mkishateka hizo fedha zote ziwe zenu, uwe tajiri namba moja duniani wewe. Sikiliza, kuwa tajiri namba moja duniani sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anataka uwe baraka kwa wengine. Nashindwa kuzungumzia hili swala la mafanikio. Iko hivi, mafanikio ni namna unavyosaidia watu.